Young people determined to shape our country's destiny. Nikiangalia hapa imeandikwa na Kindi Mwanga ambaye ameandika hii article, and just to add on it as the young people ni ile solidarity ambayo tunaona nayo na ile that is kujumuika pamoja, because you can see even hata jana kuna mahali walikuwa wamesema wana occupy na waliweza kuoccupy the church jana sana kule, that is Nairobi, and it shows that if they are determined to do something, they can change. But just to remind them, you cannot change the political situation of our nation kama hujaregister kwa IEBC, kama hujachukua, kama hujajiregister kama mpiga kura. Make sure you register, make sure that you are able now, ikifika ile wakati utaweza kuvote na hizo changes uweze kuzifanya pale, so that now we can able to equate the leaders that we need. So let us make sure that we do that ili, because that is the only process ambayo itaweza kutusaidia. Yes.
Don't wait kwa zile dakika za mwisho zile how rush ati IEBC sasa imekuwa na mass registration. By the time inafika kwa mass registration, wacha iende ikuwa akifanya hiyo mass registration, wacha ikuwe imeregister watu watatu peke yake wenye hawakuwa wameregister. But for us right now, because kuna hiyo continuous registration, tuendeni pale kwa IEBC, chukueni kura.
Yeah.
The young people, in fact that's what I am doing anytime I'm meeting young people, I'm telling them, manze, hatuelewani kama haujachukua kura yako, hatuelewani. Huwezi tuambia Gen Z, Gen Z kujitham, mnakuwa kwa street, mlikuwa kwa street and you did an amazing job, eh?
Yeah.
And you are also right now you are doing an amazing job, but hatuwaoni mkikuwa na hiyo mass.
Yeah.
Tumieni hiyo mitandao yenye mlitumia sasa kuitana, muitane muende mkaregister.
Yes. Yeah. Yeah.
That is what we want to see from you guys. Na alafu siku ya kupiga kura pia mtokee, msichoke.
Najitokeze. Yes.
That is the only way we can bring change in our nation.
Yes.
Kiongozi mwenye anafanya kazi vizuri abakishwe hapo, yule mwenye afanyi kazi mzuri atolewe, awekwe hapo. Na pia msituletee, tusichague watu because ni Gen Z. Hii maneno ya kuchagua watu because ama Gen Z, hiyo hatutaki.
Nah. Yes.
Tutaki Gen Z mwenye hana wacha akuwe ni Gen Z lakini ako na ni qualities za.
Yeah. Leadership qualities.